Juzi nilikuwa naweka gorofa wakfu lenye kumbi na mastudio na vitu vingi vingi tu, gorofa kama la bilioni 10 hivi. Kwa nalifanya, tunaliweka wakfu na kulizindua na kulibariki la msharika wetu. Huyo msharika alikuwa na passion ya biashara akiwa kijana mdogo, penda biashara, kahangaika, kaenda gereji ili apate mtaji, piga spana gereji, fanya vibarua, akupata mtaji. Siku ya siku akaenda akamtembelea bibi yake kijijini. Nisikilizeni sawa sawa. Bibi kijijini. Bibi akachukua akamwambia, unafanya nini mwanangu? Akamwambia, bibi, mpaka sasa hivi sijafanikiwa, sijafanya nini. Akamwambia, lakini unataka nini? Akamwambia, bibi, nataka kufanya biashara. Mimi najiona ni mfanya biashara mkubwa. Bibi akachukua shilingi 500. 500 sio buku, 500 jero. Bibi akatema mate. Njoo, njoo mjukuu wangu. Nenda na hizi hela. Usinunue kitu kingine chochote. Huu ni mtaji nimekupa. Yule jamaa alikuwa anasema napokea na huku nachasema bibi naye jamani, kuzeeka nako ni kuzuri. 500. Akamwambia usinunue kitu, nenda kaanze kitu cha biashara na hii 500 niliyokupa. Akaenda nyumbani, bahati nzuri alikuwa ameokoka. Akaombea ile 500. Alafu akamwambia Mungu, naanzia wapi? Akamwambia tafuta biashara ya kuanzia. Bibi alimwambia hakikisha umeanza, umetafuta biashara ya mtaji wa shilingi 500. Hii hela nayokupa shilingi 500, uanzie hapa na hii 500. Potelea mbali, ilikuwa ni miaka ya 90 bibi alipompa hizo hela. Leo hata tuende basi 5,000, hata tuende 50,000, lakini akampa, akamwambia nenda. Yule bibi, yule kijana akaenda usiku akalala, akaiombea ile hela. Anataka kwanza, hapo alipo nakwambia kuna majinsi alikuwa ametoka, anataka kwenda kununua jinsi. Lakini usiku ule Mungu akamwambia, hii ni fedha ambayo imebeba destiny yako, imebeba hatima yako, kaanze biashara. Akaenda kuanzisha biashara ya mtaji wa shilingi 500 ambaye ni ya kuchoma mahindi. Akaanza kuchoma mahindi. Nitakuja kumleta hapa siku moja ashuhudie. Akaanza kuchoma mahindi barabarani Arusha. Leo ni bilionea, ni mmiliki wa viwanda, ana viwanda vingi, bidhaa zote za lotion, mafuta na sabuni ya Miku mnazoziona huko duniani ni yeye anafanya production. Alikuja kugeukia multi-billionaire wakati wa COVID. Manake alikuwa anatengeneza pia sanitize na sabuni za maji. Wakati wa COVID kuna watu ambao wameletaga sadaka za shukrani nikapokea hapa. Ni pamoja na yeye. Manake mlikuwa mnanawa bila kula ugali. Wakati wa COVID mnanawa tu kila saa. Na mnatumia sabuni. Na watu waliokuwa wana hivyo vimiminika ndio waliofanya biashara kuliko. Na amefanya biashara kubwa. Ameinvesti katika majengo makubwa. Juzi ameniita kwenda kufungua jengo lake jingine kubwa. Na ananikumbusha, ananiambia ni ile 500.